Lakini amemwacha. Kasoma kitabu cha Waebrania kinasema hivi: basi kama kwenu hakuna kurudiwa, mbona baba anayempenda mwanaye humrudi? Sasa mimi baba yangu hataki kunirudi, hata kunichapa kibao usirudie tena. Yeye ananitazama kama na yeye amekuwa mjinga mwenzangu. Lazima Biblia inasema kama hakuna kurudiwa kama baba zenu walivyofanya kwenye maisha yenu, basi mmekuwa wana wa haramu. Si unaelewa? Ukifanya kosa halafu unaona sawa, unaona yako sawa sawa, unaona haina shida, Biblia inaanza kuona kwamba inasema umekuwa mwana wa halali. Ungekuwa mwana wa halali ungeshughulikiwa ili unyoshwe, lakini ukiona umetulia, umerelax na kosa umefanya, maana yake wewe ni mtoto wa haramu. Mshangilie Yesu kwanza kabla. Kwa hiyo watu wangu wamefanya makosa mawili, kuniacha mimi niliye chemchemi ya uzima, nitakwambia kitu fulani, halafu wameenda kujichimbia mabirika yasiyokuwa na maji ambayo yanavuja. Kwa hiyo kumwacha Mungu na kugeukia vitu vingine ni kugeukia mapenzi yako mwenyewe, kama ilivyosema katika Wagalatia, basi tunda la Roho ni lile. Sasa tunda la Roho ndio kwenda na Mungu, lakini tunda la mwili ndio kugeukia mabirika mengine. Sio nani wewe? Umeelewa? Birika kavu lisiloko na maji ni matunda ya mwili. Birika ambalo lina chemchemi ya maji ya uzima, tunda la Roho, wala hesabu sio Mungu. Sasa nifungulie Wagalatia. Sasa angalizo pia lipo. Kuna ugonjwa ambao mtahitaji niseme, ambao ugonjwa huu unaendelea kutesa, ugonjwa unaoitwa kuficha, kuficha dhambi, kuficha kosa au kupotezea. Unaweza kaandika ugonjwa hatari kwangu ni kuficha kosa. Andika katika makosa haya mawili, ugonjwa hatari kwangu ni kuficha kosa, kuficha. Ijapo jibu lipo katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 25, pana jibu fulani pale. Jibu mfungulie pale 9:25. Kwa hiyo wakati umefungua Wagalatia ile sura ya 5, nimesema majibu ni rahisi. Ukitaka kujua kwamba umemwacha Mungu na umegeukia mabirika mengine, unaingia kwenye kitabu cha Wagalatia. Sasa tutapita pale tuangalie kidogo, alafu uone. Na nimeshakupa utangulizi kwamba angalizo kwamba ugonjwa mkubwa kwa watu hao, watu wangu ambao Mungu anawasema ni kuficha makosa. Huo ndio ugonjwa ambao tunahitaji uelewa mapema. Tusome Yeremia sura ya 9 mstari wa 25. Fungulia haraka kabla tujaenda Wagalatia. 9:25 Yeremia, somea upesi.
Yeremia 9 mstari wa 25, Biblia inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa.
Aha. Good. Nitakapo uone. Zamani kutahiriwa kimwili ndio ilikuwa ni alama ya usafi wa utakatifu, pamoja na mambo mengine nitakuonyesha. Lakini katika Agano Jipya hatutahiriwi miili kwa ajili ya afya yako. Sema amina. Sema amina. Tohara.
Ni alama ya usafi kati yako na Mungu. Lakini katika Agano Jipya imebaki kuwa usafi wa mwili, lakini katika namna ya rohoni tunatahiriwa mioyo. Hapo tunagusa moyo usiotenda dhambi, moyo uliooshwa kwa damu ya Yesu. Sema amina. Sasa Yeremia anaongea neno hapa, unamwona Mungu anavyoongea, anasema hivi, siku zinafanya nini? Siku zinafanya nini? Hizi siku zinazokuja, anasema, asema Bwana, hajasema tena mtu yeyote, nitakapo waadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa. Narudi kanisani, atawaadhibu wote ambao wako kanisani wameonekana kama wametahiriwa au wameokoka, lakini wapo katika hali ya kutokuokoka. Hao atawaadhibu, siku inakuja. Ni vizuri kufahamu, mtu wa Mungu, kama wewe umepata kuwa bingwa wa kuficha dhambi kwa namna yoyote, maana dhambi ni aibu. Biblia inasema dhambi ni aibu kwa taifa. Dhambi ni aibu kujulikana kwamba ima sawa amemwibia mchungaji nyumbani kwake wakati na wao wote wako kanisani. Ni aibu